Kufuatia kikao kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome katika Ikulu ya Nairobi hii leo, viongozi wa upinzani sasa wamemshutumu Jaji Mkuu Martha Koome kwa kufanya mkutano huo na kusema kuwa kufanyika kwa mkutano huo ni ishara kuwa idara ya mahakama imeingiliwa na kwamba uhuru wake upo hatarini. Baadhi ya viongozi humu nchini wakiongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamesema kwamba Koome amesaliti taifa na kutojukumika vilivyo.
Chief Justice, the head of judiciary, has gone for a meeting with the president in State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. We saw it happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. This is an unfortunate development. And we hope that the rest of members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country.
Kazi ya Ruto ni kulemaza taasisi zote za kitaifa ili awe na uhuru wa kutawala kiimla. Mnajua alianza na kunadhifisha bunge, akachukua hata wabunge wenu hapa wawili, akachukua seneta, akajipatia artificial majority huko, halafu akaingia sasa amekuja kwa vyama vya kisiasa, anataka kutukandamiza. Ameingia mahakamani, mumeona vitisho ambavyo anazidi kutoa kwa majaji, hata kupelekea majaji kutoa uamuzi ambao unadhuru wananchi, kama jinsi ambavyo wametoa juzi kuhusu mfumo mpya wa matibabu katika taifa letu.